Naitwa Joseph Mwinula, ni mzee kiongozi wa kanisa la AGT Temeke. Tunafanya kazi kwa pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Kristo Isaac Ngowi, na ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano, na tumeshafanya maandalizi ya kutosha na sasa tunaingia katika utendaji. Kwa hiyo tunakaribisha wote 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 wanaosikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari waje washiriki pamoja nasi. Injilisti Diana yupo, atakuwa ni mhubiri na mnenaji wa maneno ya Mungu na atatoa huduma ya maombi na maombezi kwa wagonjwa na wote wenye shida na matatizo mbalimbali ya kimaisha. Bwana atawafungua.
Neno kubwa tu la upendo na kwa furaha kabisa tunawakaribisha wote wote, tunawakaribisha kwenye mkutano mkubwa mkubwa wa Injili ambao tutaanza kesho mpaka Jumapili.
Lengo kuu hasa la mkutano ni nini? Nyinyi kama AGT Temeke mmeona nini ndani ya mwezi wa saba kuitisha mkutano kama huu?
Bado tunatimiza tu agizo la Bwana Yesu ya kwamba tuwafanye mataifa kwa wanafunzi, tukiwabatiza jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote ambayo Bwana ametuamuru. Ni jukumu ambalo tumeachiwa la kufanya.
Mwaka jana mkutano ulifanyika hapa kanisani, mwaka huu mnaenda kufanyia Mwembe Yanga. Kuna changamoto yote ambayo mlikutana nayo mwaka jana kwa upande wa mazingira mpaka mwaka huu mkaona mkafanya sehemu kubwa?
Mwaka jana ilikuwa ni semina tu ya hapa kanisani, lakini mwaka huu ni mkutano mkubwa huu ambao umati hauwezi kuenea kwenye eneo letu la kanisa, na ndio maana tumechagua Mwembe Yanga, mahali ambapo kila mtu atapata nafasi ya kusikia maneno ya Mungu.
Maandalizi mpaka sasa yamekamilika, na hii kwa sababu ni kanisa mama, maandalizi ni makubwa. Kama ambavyo mnajua, kanisa la Temeke ni kanisa kubwa hapa nchini, ni moja ya kanisa la kwanza kabisa katika makanisa yaliyokoka hapa nchini. Kwa hiyo naweza kuliita kama kanisa mama hapa nchini, na hakuna mkubwa kuzidi mama. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa yanayostahili heshima ya kanisa mama.
Kuna makanisa mengine ya jirani ambayo mmealika?
Makanisa ya jirani ni mengi ambayo tumealika, makanisa ya waliookoka wenzetu tumealika, makanisa ambayo si ya dhehebu letu tumealika, na tumealika watu wote wenye wanaopenda kusikia habari za Yesu, wote wanakaribishwa.
Tuna waimbaji ambao watatuhudumia.
Tumealika waimbaji wakubwa mbalimbali na kwaya mbalimbali za maeneo ya hapa jirani na kutoka maeneo ya mbali kidogo. Tumemwalika Boaz Duncan kutoka Mwanza, watazamaji watakuwa wanamfahamu. Tunaye Joel Lwaga kutoka hapa Dar es Salaam, tunaye John Lisu kutoka hapa Dar es Salaam. Hawa ni waimbaji wakubwa katika tasnia ya muziki wa Injili, wanafahamika sana. Pia tumealika kwaya ya Mtoni kwa almaarufu kwa jina Lulu, Lulu kwaya itakuwepo pia. Na pia tuna kwaya wenyeji kama Temeke Revival, kwaya kongwe kabisa hapa nchini. Tuna kwaya Baragumu watakuwepo, tuna vikundi vya Lailoi, bila kuwasahau watoto, kwaya watoto hapa kanisani ambayo inakuja kwa kasi sana, nayo itakuwepo ikimsifu Bwana.
Hebu nipe picha ya uzinduzi wa mkutano huu. Unaiona picha gani kuelekea kwenye uzinduzi huu?
Uzinduzi wa mkutano huu unaona picha kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika viwanja vya Mwembe Yanga, haijawahi kutokea katika eneo la Temeke, haijawahi kutokea katika mwili wa Kristo katika hii miaka hivi karibuni. Tuko katika kizazi kipya na Mungu anatumika kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo watu wategemee mkutano mkubwa ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya kuvuna watu kuja kwa Yesu Kristo.
Tutegemee matendo ya Mungu makubwa. Mungu hajawahi kujipinga, kwa hiyo atafanya zaidi alivyofanya mwaka jana. Tumeona mwaka jana Mungu ameponya kiwete alikuwepo. Tumeona mwaka jana Mungu ameponya watu wa figo, walikuwa wanaenda kutoa figo kabisa ya mwisho, lakini Mungu akamponya pale pale. Kwa hiyo tunaamini hata kesho mpaka Jumapili ataponya zaidi ya hivyo. Atafanya mambo makubwa. Tumeona ushuhuda mwingi sana, watu walikuwa hawazai. Leo nimekuta watoto, nimekuta ushuhuda wa watoto. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mungu ameandaa utendaji wa hali ya juu, na vile tulivyomuomba ndivyo anasema, kwa kuwa Mungu hakatai maombi yetu, ataenda kuyathibitisha.
Theme kubwa ya mkutano huu ni nini?
Zimu kubwa ya mkutano huu ni kuhubiri Injili, agizo la Kristo Alisema tuhubiri Injili kwa kila kiumbe ulimwenguni kote, na yule atakayeamini ataokoka. Kwa hiyo lengo la Kristo ni kuhubiri Injili. Lengo la waasisi wa kanisa hili akiwemo marehemu Moses Kulola ilikuwa ni kuhubiri Injili, na kaachia wazee wetu wanasimamia vyema, na sisi tulipofikia wajukuu lazima tuendeleze mahali tunapotakiwa kuendeleza ili Kristo ahubiriwe kwa haki.
Mtumishi wa Mungu, tunashuhudia sasa hivi katika ulimwengu ambao tupo kuna injili tofauti tofauti, kila mtu akija na injili yake. Kana kwamba kwa mtu ambaye hujawahi kusikia injili, ukisikia kwa mara ya kwanza utajua Biblia zinatofautiana. Tunaipeleka wapi injili kwa sasa?
Yesu alizungumza akasema siku za mwisho yatakuwepo makristo ya uongo. Kwa hiyo katika siku hizi za mwisho, kwa kuwa Mungu amekujalia, amewajalieni akili timamu, lazima ukae kwa kutulia na kwa kuchagua lililo jema. Yesu anasema tazama mbele yako nimeziweka njia mbili, moja ya kwenda mautini, nyingine ya kuja uzimani. Kwa kuwa mtu ana akili timamu na ni mtu mzima, nyakati hizi ni nyakati za kutulia na kuchambua ndani ya ukweli.
Biblia imetuamuru
Mungu asaidiwi. Mungu anajitosheleza kama Mungu. Mungu hasaidiwi. Hasaidiwi na chochote, kwa sababu angekuwa ni Mungu anasaidiwa, asingeumba maji akayapa mipaka yake. Biblia inasema aliumba maji akayapa mpaka usivuke. Sasa kama Mungu anaweza akatoa mpaka wa maji usivuke, leo maji anaweza yakakusaidiaje? Mungu aliweka mafuta kwa ajili ya matumizi tofauti. Tupake, tule, si mafuta ya majina mengine. Kwa hiyo ni kumchanganya Mungu na upungufu wa imani. Lakini Mungu hachanganywi, Mungu hasaidiwi, Mungu anajitosheleza.
Kwa mtazamaji ambaye anatazama, tunaelekea Mwembe Yanga, ategemee kitu gani?
Ategemee neema ya Mungu kwenye maisha yake. Biblia inasema Mungu atanyeshea mvua ya neema. Kwa Mungu atawanyeshea mvua ya neema warisi wake. Mungu atanyeshea mvua ya neema mabaki. Wapo wanahitaji mvua ya neema, Mungu atawanyeshea. Namshauri amgeukie Yesu Kristo, kwa sababu ninavyozungumza hivi na ninavyohubiri Injili, Mungu amenipitisha maeneo tofauti. Ninajua madhaifu, naijua kweli. Kwa hiyo mganga ni sehemu ya kumlaghai, hatamsaidia. Kwa hiyo ni afadhali kabisa amkimbilie Yesu. Nimeona mahali siku moja nikiwa nahubiri vijijini huko, nikiwa nahubiri mkutano, alikuwepo mganga mmoja ameweka wagonjwa wengi sana wanaotoka kila mahali kila mahali. Walikuwa wamekaa pale wamezofika, wamekonda, kwa hiyo wanachanjwa, wananyweshwa madawa. Lakini kwa mkutano ule wale wagonjwa walifunguliwa na karibu 70% wako kanisani na wanaendelea vizuri. Na yule mganga baadaye aliondoka, maana ilitoka pala na haikuwa rahisi, kwa sababu alinishtaki hata kwenye uongozi kwamba majini yake yamekimbia. Sasa kama majini yanakimbia, yanayotakiwa kusaidia ni ujiongeze tu kwamba unamhitaji Yesu mwenye kuzidi majini, mwenye kuzidi madawa, mwenye kuzidi mitishamba. Hicho ndicho tunachoweza kumshauri mtu kama huyo. Na hatakiwi kukata tamaa kwa sababu Yesu bado anahubiriwa.
Kuna wakati nimesikia ushuhuda wako kwamba ulifukiwa kwenye shimo ama ilikuwaje ukatoka na sanda nyeusi. Ilikuwaje mtumishi?
Kama ninavyokuambia, Yesu alisema hubirini kweli nayo kweli itawaweka huru. Wakati huo sikuwa nimeijua kweli. Na kwa umri wangu ule, maana yake chini ya wazazi walikuwa wakiamini waganga, wakiamini nguvu za giza, wakiamini ushirikina, lakini Yesu alikuwa ameamini kikubwa zaidi kupitia hivyo. Ndio maana nakwambia mganga atamchanja, atamlisha, atamzika, atamogesha milimani, lakini hatapata msaada, kwa sababu ninao ushuhuda ambao mimi binafsi nimepitia huko na sikupata msaada mpaka Yesu aliponisaidia kwenye mkutano kama huu.
Ulizikwa kwa siku ngapi?
Nilizikwa kwa masaa tu.
Kwa masaa. Kuna mtu ana swali? Tumemaliza. Wakaribishe watazamaji.
Wandugu watazamaji wa mkoa wa Dar es Salaam wote na walioko nje Morogoro, sio mbali, na wakaribisheni sana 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 sana, karibuni kwenye mkutano. Mwaka jana tumesema hivyo, kuna watu waliotoka Mkuranga, kuna watu waliotoka mikoa mingine, na Mungu aliwasaidia, hawajachelewa. Kesho tunaanza saa 9. Mungu atakuhudumia kwa kadri anavyohitaji yeye.